Juzi bwana, niliona kuna clip inasambaa Instagram kwamba Ebitoke level zake ni Harmonize, sio mwanaume mwingine zaidi ya Harmonize. Bila shaka uliona ile clip kwamba wewe
Harmonize sio level yangu, sio level yangu. Mimi level yangu unajua nani? Level yangu ni kama Chris Brown hivi, Justin Bieber, hao ndo malevel zangu.
Harmonize sio level zako.
Satani huwa kana kile kifua chake.
Eh?
Satani huwa kana kile kifua chake.
Eh?
Taspota, mambo vipi? Naitwa Ebitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo tunaye mrembo wa dunia Ebitoke na tunakwenda kupiga naye story nyingi sana. Tufahamu kwamba ni mwaka mpya umeanza na hii ndio exclusive interview ya mara ya kwanza kabisa na Ebitoke mwaka huu 2023. Bwana Ebi. Mambo?
Fresh.
Uko poa kabisa.
Niko poa.
Heri ya mwaka mpya.
Na kwako pia.
Sasa hivi shavu shavu kweli sasa hivi.
Hamna
Shavu dodo sasa hivi.
Hamna bana, acha kunichekesha basi.
Nywele shilingi ngapi?
15,000.
Nywele 15,000.
Ya siku hizi nimeacha mambo ya milioni 600. Mambo ya milioni 600 ni uongo.
Kwa hiyo sasa hivi ni nywele 15,000.
Sasa hivi naishi ukweli kweli, sio uongo kama zamani. Zamani nilikuwa naongea ongea na lopoka lopoka, lakini sasa hivi siwezi kufanya hivyo tena.
Sasa hivi hauongeze sifuri mbele.
Ya, kwa sababu sina huo uwezo kiukweli.
Ah?
Yeah.
Okay. Mwaka umeanza, hatujaona uweke wazi mpenzi wako, ubavu wako, mzee baba vimbe pale kwenye Instagram tumuone bwana.
Hapana. Tukuweka wazi mapenzi ni kupoteza muda.
Hamna, mashabiki zako wajue unapoa wapi?
Hapana.
Unapumzika wapi? Furaha yako unaipata wapi?
Kipindi hicho watu wamenibia sana wanaume zangu. Sasa hivi siwezi kuruhusu nionyeshe furaha yangu. Yaani mtu achukue furaha yangu.
Kwa hiyo mzee baba vipi? Yuko ndani huko ama?
Hayupo.
Sasa hivi hayupo.
Yeye sio mbongo kwanza.
Eh?
Sio mbongo.
Kwa hiyo na mwanaume sio mbongo.
Yes.
Ambao umempa nafasi. Umemfungulia moyo.
Alichonipendea yule mwanaume kwanza natural. Mimi niko natural sana, sio mtu wa makeup. Kwa hiyo aligundua mimi ni star, alafu akaona kwamba mimi ustar wangu uko simple, yani it's not complicated. So akanipenda kulingana na jinsi nilivyo. Na hajawahi kuruhusu mimi nipake makeup mpaka siku hizi naona unaambia baby, I just want to brand my brand. No, just you can take picture, you're simple, that's you, you are cute. I don't want you to put those makeup like others. No, just stay simple. If you want money, I can give you, but don't take my money to put in your makeup on your face. No. Apendi mimi nifanye makeup.
Mume wako sasa hivi hataki uwe na mambo mengi.
Hataki, anataka niwe tu simple, yani simple.
Simple lady.
Hata hataki sijui niweke manywele aje. Bana anataka nisuke hivi. Na nikisuka hivi anambia baby you look so good. Yes, I give you more money. Kwa mfano mimi kusuka nywele kama mume wangu hajui Kiingereza vizuri, I mean Kiswahili vizuri. Anambiaga baby I just want to do my hair. Ananitumia 1 million. Okay, go do simple hair but expensive. Sasa na mimi nikimaliza kusuka yangu mafuta 15,000, napiga video call, baby I'm like this cost 1 million baby. But I have finished all money. Can you send me more? Okay, don't worry baby, I send you.
Anazama tayari. ATM inaenda kusoma upya. Anazama tena ana draw.
Ndio.
Anakupendezesha.
Kiasi.
Juzi bwana, niliona kuna clip inasambaa Instagram kwamba Ebitoke level zake ni Harmonize, sio mwanaume mwingine zaidi ya Harmonize. Bila shaka uliona ile clip. Kwamba wewe Kwamba Harmonize ndio level zako.
Harmonize sio level yangu. Mimi level yangu unajua nani? Level yangu ni kama Chris Brown hivi, Justin Bieber, hao ndo malevel zangu.
Harmonize sio level zako.
Harmonize ni level za Kajala. Mimi level zangu za Chris Brown na nani Justin Bieber.
Justin Bieber. Ndio level zako hizo.
Mimi ndo level zangu hizo.
Upoa pale.
So mimi wale wanapenda wembamba wembamba, kwa hiyo mimi naendana nao. Sasa ukinichukua mimi ukanipeleka kwa Harmonize, hata niua na kile kifua chake.
Eh?
Harmonize level zake kina Kajala.
Kwa hiyo Harmonize level zake ni Kajala, sio wewe.
Sio mimi.
Unaona mwili wako wewe nini fresh.
Mimi sifanyi gym, Harmonize anapenda watu wa gym. Yaani watu wa gym ndo, yani ndo sumu yake. Harmonize anapenda sana. Kwa mimi sio mtu wa gym, hawezi kunielewa.
Kwa hiyo ikitokea kwamba ukachukua nafasi ya Harmonize pale, ukachukua nafasi ya Kajala pale, huwezi kwenda.
Haipo hata nafasi yangu hapo. Sio kwamba siwezi, ila sitaki na haipo.
Unapokuwa unaona wasanii kama hivi wanaingia kwenye mahusiano wanaachika, mara huyu anaacha, huyu anaacha nini na nini, unapata picha gani kwako bwana?
Si wanafanyaga tu kiki. Unafikiria kuna mapenzi ya kuingia mnafunga ndoa mnaachana hapo hapo? Hamna, tunalipana tu bwana, tucheze game, chukua hii, chukua hii.
We.
Taba fresh fresh.
Kweli inakuwaga ni mkataba ile.
Ni mikataba. Sasa wewe kwa akili zako mtu mfunge ndoa alafu mwachane mwezi huo huo, kweli inakuja? Aiji hata ukipigia hesabu kichwani, hamnaga hesabu ya hivyo.
Na ndoa na pete umevishwa.
Na pete umevishwa. Hizo vyote ni vitu za kupanga tu. Mtu si unaweka kamilioni kako ngapi hapo unaingia mjini.
We. Labda milioni 20, 15.
Kila mtu ana njia za kuingia mjini.
Kajala na Harmonize waliingia mjini.
Mimi siwezi kujua, ila hiyo ni mjini. Posta.
Harmonize aliweka mtonyo pale, tuingie town bwana.
Kawaida hiyo mbona. Bwana mimi nimefanya sana, hamna kipya.
We. Wewe mwanaume anakuja, mnakaa chini mnakubaliana bwana, tufanye mchezo huu nini na nini bwana, anakuwekea kibunda hapo milioni zako 10, 8, Ebitoke zina milioni zinavimba pale.
Sasa utakataa hela mwezi mmoja, mimi nachukua mwenzangu, kama kuna mtu anataka tuingie naye mjini, aje tu na hela yake hapo. Mimi fresh, tunaenda mjini.
Shilingi ngapi?
Kwanza milioni 8 kwa mwezi.
We.
Milioni 20 kwa miezi mitatu.
Kwa hiyo akija kama labda nani msanii yoyote, tuseme msanii yoyote kwamba bwana mimi nataka na Ebitoke tuingie mjini, aje aweke kibunda milioni 8.
Milioni 8 hapo, mimi mbona tunaenda tu mjini, yani nitampeleka.
Faster.
Aya, nitampeleka kwa njia zote ninazozijua.
Yaani ukiamka ni kumbusu tu ili jamaa aende mjini.
Yaani sio kumboost, mimi tena nitabuni njia mpya ya kuingiza watu mjini. Kuna njia mpya hiyo.
Jeni kabisa hiyo.
Ai, hiyo wasanii wakijua hiyo wataipita wote.
Okay.
Sana mimi kama kuna mtu anaitaka hiyo njia aje nimuonyeshe, ila kumuonyesha hiyo njia mpaka hela.
Okay. Mamilioni yajaye.
Aje, sio uongo, hiyo seriously. Yes.
Wanakuja watu ambao wanatamani kufanya kiki na wewe.
Kunifuata? Wengi tu.
Nieleze kiki.
Sasa wewe kiki, mimi nimetengeneza kajina kangu haka jamani, ka Ebitoke changu. Miaka zangu 4, afu wewe unakuja tu hapo unaniletea ka 500,000 au ka milioni 1, Tebi nipeleke mjini. Nipeleke mjini, hata hiyo 500,000 haitoshi hata kwa chakula changu, haitoshi hata kwa matumizi yangu. Afu unataka mimi nikupeleke mjini niumize kichwa changu kisa 500,000 jamani.
Tano uingie town.
Wewe 500,000 ndogo, leta hela.
500,000 wenyewe naonaga ukienda sehemu naagiza samaki, mikuku, nini unakula mara moja tu hiyo.
500,000 nikichukua nikaenda nayo hapo tu, kabla hata sijavuka barabara yote shakata. Nikiingia tu pale supermarket, sijui nikanunua hiki, sijui nikanunua hiki. Fiu, haipo.
Kwa siku natumia shilingi ngapi?
Sijui kikweli, mimi sihesabu. Mimi nachojua ni kutumia, lakini kwa siku naweza nikatumia hela nyingi sana.
Kwa siku?
Kwa siku.
900,000, 800,000 au milioni kabisa.
Imagine kuvaa, kula, sijui utakutana na marafiki. Yaani vitu vingi vipo tu ambavyo vinaweza vikakufanya wewe utumie hela zaidi ya 900,000 Kwa siku.
Kwa siku. 900 inakatika hiyo.
Ai. Mbona 900,000 ndogo tu? Kuna watu wanatumia hela kwa siku mpaka unasema mimi sina hela kweli.
Jamani mabinti mnasikia huko, Ebitoke anasema kwamba kwa siku anatumia shilingi 900,000 za Kitanzania. Mabinti wenzako wanakuonaje hivi? Au ndio unaogopesha kabisa?
No, sio kwamba nawaogopesha, waingie tu kwenye hizi industry. Yaani kwenye industry kuna maisha yake ili iweze kusurvive lazima hela, yani yanahitaji hela kila siku, hela ya kila siku. Umeelewa? Kwa mfano yani wewe ukitoka labda ushinde nyumbani, unaweza ukashinda nyumbani lakini bado hela ikatumika. Sio kwamba mpaka uende out. Lakini hata nyumbani bado hela ikatumika. Sasa mabinti wengine labda yeye akitaka kwenda sehemu anafika kirahisi tu, labda anachukua zake bodaboda huyo, fiu kashafika, labda kanunuliwa sijui nini kwa maana yani yeye kazi yake ni kupiga simu sijui nini. Mimi siko hivyo. Kuna kazi zangu nafanya, watu wangu naongea nao.
Business.
Business kwanza, bando yenyewe kubwa unatumia bando yani mpaka wewe acha tu.
Huyo.
Ndio hivyo majukumu ndugu yangu.
Au sio? Sawa, kwenye ustaa wako unazingatia vitu gani ili kulinda brand yako?
Nidhamu.
Nidhamu.
Yes.
Na zile post za Instagram nini, usipost zile picha za gumzo zile.
Sipostigi hivyo. Hiyo sio brand yangu. Ya nidhamu. Najua watu wanaangalia.
Naangaliwa na watu tofauti tofauti, kwa hiyo lazima utie nidhamu katika vitu unavyokuwa unaposti. Sio tu unaposti kwa sababu labda unataka likes au unataka comment au unataka followers. Hapana, watu wanakufuatilia. So kitu unachokuwa unakiposti, kuna mtu anaweza kaiga kupitia hicho hicho kitu unachokiposti. Kwa hiyo nidhamu sio tu kwenye posting, kwa watu wote ambao wamenizunguka, hata kwa mashabiki zangu. Yeah, nidhamu.
Okay.
Na heshima.
Hivi bwana, umeshanunua ndinga ama ndo bado tu tunasubiri subiri?
Sijanunua gari. Nikinunua gari nitafanya press kubwa sana. Nitawaita niwaonyeshe, yani waandishi habari wote.
Ndinga ndio hii hapa.
Mimi sitaki kununua kindinga vindinga ndinga vya ajabu. Nataka boss gari, boss car.
Boss car ukivimba pale Ebi, ukifungua mlango pale yani.
Na wala sio Range, mimi sitaki Range. Hizo sio gari zangu hizo.
Ndinga gani?
Ah, sisemi mpaka ije hapa. Inakuja yani.
Lamborghini kabisa yenyewe.
Sio Lamborghini, hapo utaendeshea wapi Lamborghini? Unaona barabara yenyewe.
Escalade.
Hapana. Nitakuonyesha, sijali, mdogo mdogo. Yaani wewe kwa mvumilivu.
Au unataka kwenda kwa nabii mkuu kapewe ndinga kama mkali wenu alivyopewa ndinga?
Nani huyo?
Tumeona mkali kapewa ndinga. Unaona unataka
Nani? Nani kampa ndinga?
Mkali kapewa ndinga na nabii.
Ah, nabii gani? Kuna nabii alishuka? Eh?
Kapewa ndinga na Jodevi.
Jodevi na nani? Ni nani?
Nabii mkuu Jodevi.
Wa wapi? Sijamsikia.
Arusha.
Sijai kumuona wewe, sijai kumsikia.
Mkamzawadia mkali wenu ndinga.
Mimi sijui, mimi najua nabii ni Mwenyezi Mungu, hao wengine mimi siwajui.
Sawa. Ulisema kwamba mwanaume ambaye atakuja kuoe aje na bilioni 1. Vipi sasa, matokeo yapo ama ndo wa bilioni 1 hajatokea mpaka leo?
Wameshindwa. Nawapa ofa, naongeza.
Jamani, ofa hii jamani, hebu sikilizeni vizuri. Ebitoke anatoa ofa. Mwanaume ambaye amejipanga yuko vizuri, anahitaji kuja kutoa mahali hapa, aje na Trilioni 1.
trilioni 1. Trilioni 1.
Yaani mwanaume ambaye amekupenda aje na Ili utulie naye.
trilioni 1. Tatulia kabisa. Si unaona mimi kitu natural. Ndio maana nimesema trilioni 1, sina matumizi mengi.
Kwa hiyo mwanaume kama ana trilioni 1 asisogee kabisa.
Ah, sisogee, akome nje. Akome Instagram huko huko.
Level za trilioni 1.
Don't make me laugh. Oh my God.
Ebi, level za trilioni 1.
Yeah, why not? Mimi najiamini ndio maana nasema trilioni 1.
Okay. Level za trilioni 1 Ebitoke.
Yeah, 1 trillion.
Sio. Uko vizuri.
Bwana mwandishi wa habari ungeniuliza hata Kiingereza. Unajua mimi siku hizi naongea sana English.
How are you, Ebi?
I'm fine.
You look so beautiful.
Thanks.
Okay. Niishie hapo.
Ah, nenda kasome sasa mwandishi wa habari. Yes.
Ebi, kwa kumalizia, neno moja kwa mashabiki zako, wadau mbalimbali ambao muda mwingi sana wanafuatilia harakati zako, wanatamani kupata neno zuri kutoka kwako. Mwaka umeanza sasa hivi, ndio tuko kwanza mwezi wa kwanza mwishoni.
Yes, mi sijai kuacha kuwapenda. Ya, hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, asanteni sana kwa support, wamekuwa wakinisupport sana jamani, uongo dhambi. Alafu kitu cha tatu, wafuatilie reels zangu za Instagram sana. Ya, kuna sasa hivi kuna project fulani nakifanya cha reels, ni vitu ukikiangalia ni kitu cha ajabu ajabu, lakini ufuatilie. Wakishafuatilia wataelewa. Kwa hiyo wafuatilie sana hizo reels kwa wingi. Na waje pale hata wasipo like, wasipo comment, wa view tu. Mimi napenda tu wakiview basi, alafu nitakuja niwaambie secret.
Okay. Bwana, tulikuwa tukipiga story kidogo na mrembo wa dunia Ebitoke. Kwanza kwa nini umeamua kujiita mrembo wa dunia? Siku hizi unajiita mrembo wa dunia, mlimbwende wa dunia. Kwa nini?
Kwa sababu hakuna kama mimi.
Haya, amevua na miwani kabisa, anajiita mrembo wa dunia Ebitoke.
Kwa sababu hakuna kama Ebitoke.
Kama Ebitoke.
Yes, na mimi ni mrembo wa dunia kwa sababu mimi ni mzuri sana.
Ati?
Mimi ni mzuri sana.
Beautiful.
Beautiful nyinyi. Mimi ni mrembo wa dunia, yani mimi najikubali sana. Yeah, yani japokuwa sina tako, sina shape, sio mweupe, sio nini, lakini najikubali sana. Yani mimi najikubali. Oh Mungu wangu, najikubali mpaka inakila, unajua. Yani najipenda sana, yani sijui hata nijizawadie zawadi gani. Ninavyojipenda mimi, lazima nijizawadie gari.
Pamoja sana.
Haya.
Spota, mambo vipi? Naitwa Ebitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.